3 asubuhi, mwisho saa 5 tushafunga duka.
Okay. Lakini pia umezungumzia issue ya matangazo. Je, kwamba utakuwa unatoa, mtu anaweza akafanya tangazo afa akalileta, na
Of course ni opportunity ya mtu yoyote. Mtu akihitaji kuitangaza Isbah Bumpers, akilileta tukuridhika nalo, lilikuwa lina ubora, basi tunafanya naye biashara.
Isbah ameamua kutoa fursa kwa vijana. 2020 ndio umeamua kuianza kwa staili hii. Siri ya mafanikio ni nini? Unataka kuwaambia nini vijana wa Tanzania 2020?
Siri ya mafanikio ni kujituma. Ukiwa unajituma, wanasema mtembea bure tofauti na mkaa bure. Of course ukiwa unajituma lazima upate mafanikio. Ndio hicho ni kitu ambacho tunakitaka Isbah, watu wajitume, tupate riziki, tugawane, kwa sababu mwisho wa siku mimi nikipata na yule mtu ambaye analetea huyo mteja pia anapata.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona Queen Darleen ni mwanamke ambaye yuko nyuma yako. Ana mchango gani hasa katika maisha yako, hasa katika kazi hizi ambazo unazifanya?
Ana mchango mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Isbah, kuna Isbah Entertainment na Isbah Bumpers. Queen Darleen anafanya entertainment. Kwa hiyo muda mwingi pia tunashirikiana kwenye upande wa entertainment. Kwa hiyo hawezi mara nyingi aniachi kwenye upande mwingine pia wa biashara zangu. Ndio maana leo mmemuona hapa, tulikuwepo naye, tumezindua pamoja. Namshukuru pia kwa support yake.
Vipi upande wa entertainment? Inasemekana kwamba una wasanii ambao una manage wewe kama wewe. Hii imekaaje?
Tuna wasanii pia, wasanii wapo lakini bado hawajaanza kuwatoa. I think 2020 mtawasikia wasanii ambao wanatoka Isbah.
Okay.
Yeah.
Haya, na mipango imekaaje kufanya kazi labda na Diamond ambaye ni shemeji yako au Wasafi, msanii wote kutoka Wasafi?
No, lolote linaweza kutokea. Of course kuna biashara lolote linaweza kutokea. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sio Diamond peke yake. Kwa yote ambaye atakuwa na nafasi kufanya kazi na mimi, nikiona ni project ambayo inamfaa mtu fulani, nafanya naye. Nafanya kazi na watu wengi, na marafiki wengi wasanii. Kwa hiyo nafasi ipo kufanya kazi na Diamond, kufanya kazi na wasanii wengine wote.
Okay, hata upande wa Harmonize, sababu Harmonize alikuwa anafanya kazi pia na wasanii kama kina Q Chief. Vipi ikitokea kwamba akakwambia wasanii hao ambao mimi niliwaanzishia baadhi ya project ufanye nao Isbah, inawezekana?
Mimi sina tatizo. Mimi mradi ni biashara. Biashara unafanya na mtu yoyote. Kwa sababu afanye na Isihack, anafanya na Isbah. Kwa hiyo Isbah kuna cabinet, watakaa cabinet ikiridhika kufanya kama project nzuri, wanafanya. So mimi ni mtu wa mwisho tu kabisa, lakini kuna watu lazima wa discuss kwamba hii project ipoje. Inaweza kufanya hivi, inaweza kufanikiwa, inaweza tukaachieve, ikatangaza kampuni yetu vizuri. Fine, hatuna tatizo kabisa.
Inaonekana unapita katika nyayo ambazo Diamond anapita za kumiliki kampuni kubwa, za kuwa na wasanii kama hizo. Vipi, ni kwamba umekuwa inspired sana na Diamond?
No, mimi napenda entertainment. Ukiangalia mimi marafiki zangu wengi wasanii sana, lakini sio mtu wa kujionyesha kila sehemu unapoenda wasanii wawepo, no. Kwa hiyo mimi napenda entertainment. Yaani kwenye nafsi yangu entertainment imelala. Kwa hiyo kufanya jambo ambalo litakuwa tutaleta fursa kwa vijana kupata riziki ni jambo la heri, kwa sababu entertainment ina wigo mpana. Maana ukiandaa show kuna watu watakuja, kuna wasanii wataperform, sijui kuna stage, sijui kuna nini. Kwa hiyo ni fursa kwa watu wengine pia kupata riziki.
Kigoma tulienda kwenye miaka 10 ya Diamond.
Of course Goma nilikuwepo. Yeah, nilienda ya.
Kitu gani ambacho ulifurahishwa sana katika safari nzima kutoka Dar kwenda Kigoma? Ni kitu gani ambacho hutokisahau katika ile safari?
Kila kitu pia kikubwa ni maandalizi. Maandalizi yalikuwa mazuri sana. Of course kuchukua watu zaidi ya 200 kuwapeleka Kigoma, wanakula, wanakunywa, wanalala mahali pazuri, maandalizi ya matangazo, sijui stage ni kitu kikubwa sana. Imekuwa inspired, maandalizi yamekuwa mazuri na kila kitu kimeenda poa, alhamdulillah, mapokezi yamekuwa mazuri kule Kigoma. Mwenyezi Mungu amjalie sana Nasibu Diamond Platnumz.
Kuna ile ambayo watu wanamsema sana Diamond kwamba yeye haitangazi taifa, anajitangaza yeye kama yeye. Hii kwako unaizungumziaje? Maana imekuwa ni issue ambayo watu wengi wanaizungumzia na imeenda viral sana.
Sio kweli, Nasibu anatangaza sana nchi yake sana sana, kwa sababu anapoenda sehemu Nasibu, na maana Tanzania imeenda pale na Watanzania wengi wanaenda pale, kuna watu wengine pia lazima waende pale, wanauza yule nani, anatokea wapi, ni moja ya kivutio. Ndio maana kashaitangaza nchi, kwa sababu unaposema Diamond anatokea wapi, Tanzania, na kuna watu wengi wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo iko hivyo, sio kama anatangaza, anatangaza sana, ameenda nchi nyingi, anajulikana sasa hivi Tanzania inajulikana kwa sababu yake yeye, kuna baadhi ya sehemu of course.
Okay. IST pia wamepata shavu kupatiwa bumpers.
ST kwa gari ndogo ni tunafanya order, kwa sababu kule tunapochukua manufacturing wanakuambia ST ni gari ambazo ni za thamani kidogo. Kwa hiyo kuzitengeneza kwa wingi kupata wateja ni ngumu, lakini mtu akifanya order ya ST tunamfanyia, tunamwagizia, na pia anaweza akatoa hela nusu tukamwagizia mzigo ukaja akamalizia pesa yake.
Tumeona show kubwa sana ya watu wa mapikipiki hapa imefanyika. Inaonekana kwamba ni watu ambao unavutiwa nao sana, na nimeona kuna sehemu ukawa unaonyesha kwamba usikii kelele, usikii kelele. Ni kwa sababu gani?
No, mimi ni marafiki zangu. Mimi ukitoa kutoa entertainment, bumpers ni magari.
Magari na pikipiki nafanana. Kwa hiyo tupo katika hizo tasnia, muda mwingine tunakaa pamoja, tunacheka. Kwa hiyo ni watu wangu ambao wanasupport mara nyingi sana.
Okay. Asante sana Global, pia takupa chance ya kutangaza na wewe, tutangaza na wewe.
Shukrani sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.